Katika operesheni inayoendelea ya Jeshi la Ulinzi la Israel IDF ndani ya Ukanda wa Gaza, magaidi watatu wameuawa katika shambulizi la kijeshi lililolenga kusambaratisha mtandao wa wapiganaji wa Hamas. Jeshi la IDF kwa kushirikiana na shirika la usalama wa ndani la Israel ISA linachunguza taarifa kwamba mmoja wa magaidi waliouawa huenda alikuwa Yahya Sinwar, kiongozi wa ngazi ya juu wa Hamas na mmoja wa watu wanaotafutwa zaidi na Israel. Yahya Sinwar ameongoza operesheni kadhaa za Hamas na anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu walio na ushawishi mkubwa ndani ya kundi hilo. Hata hivyo, hadi kufikia sasa utambulisho wa magaidi hao bado haujathibitishwa rasmi kwani miili ya waliouawa bado inachunguzwa ili kubaini kwa uhakika majina yao. Inatarajiwa kwamba majibu rasmi yatatolewa mara baada ya uchunguzi wa kina kukamilika. Katika jengo ambako magaidi hao waliuawa, hakuna ishara zilizopatikana kuonyesha uwepo wa mateka, jambo ambalo limeleta matumaini kwamba raia wa kigeni au Waisraeli waliotekwa na Hamas huenda hawakuwepo eneo hilo. Pamoja na hayo, operesheni inayoendeshwa na vikosi vya Israel inaendelea kwa tahadhari kubwa ikilenga kuhakikisha kwamba hatua yoyote inayochukuliwa inazingatia usalama wa wanajeshi pamoja na raia walioko karibu na eneo la operesheni. Kiongozi mmoja wa IDF alithibitisha kwamba operesheni hiyo ni sehemu ya kampeni kubwa dhidi ya wapiganaji wa Hamas huku akisema kwamba shabaha kuu ni kuondoa vitisho vyote vya usalama vinavyohusiana na kundi hilo. Hata hivyo, walisisitiza kwamba operesheni hizi zimekuwa zikifanyika kwa uangalifu mkubwa ili kuepusha madhara kwa raia wasiokuwa na hatia na kuhakikisha uokozi wa mateka wa Israel na raia wa kimataifa waliokamatwa wakati wa mashambulizi ya Hamas. Endapo itathibitishwa kwamba Yahya Sinwar ni miongoni mwa waliouawa, litakuwa pigo kubwa kwa Hamas kwani alikuwa kiongozi mwenye nguvu na mmoja wa wasimamizi wa mikakati ya kundi hilo, hususan katika kipindi hiki cha vita na Israel.